He, wewe umekuwa nesi?
Ulivoniacha ulifikiri nitateseka?
Mimi sikukuacha ili uteseke. Kwanza imekuwaje umekuwa nesi wakati hukuwa na elimu yoyote?
Ulivoniacha tu nilipata mwanaume tajiri, akanisomesha na baada ya kumaliza masomo akanitafutia kazi na baadaye tukafunga ndoa na sasa tuna watoto wawili. Vipi wewe mwenzangu?
Mimi bado nakula ujana, mambo ya kuoa na kuolewa na waachia nyewe wenye stress za maisha.
Hizo dharau zako ipo siku zitakuponza.
Achana na mimi wewe, kwanza sijakufuata wewe hapa. Nina appointment na Dr. cha usiku.
Kanitume nije nimchukue mgonjwa wake hapa, kumbe ndio wewe?
Ndiyo mimi.
Basi twende.
Habari yako dokta?
Salama tu, za kwako?
Za kwangu sio nzuri kwa sababu naumwa.
Usijali, utakuwa sawa. Kwani unasumbuliwa na nini?
Samahani dokta, kabla sijakueleza tatizo langu, nilikuwa naomba huyu nesi atoke nje kwanza.
Huyu nesi hawezi kutoka kwa sababu yeye ni msaidizi wangu. Kwa hiyo kila ninapotibu mgonjwa lazima awepo ili aweze kujifunza aina za magonjwa na tiba zake kwa kila mgonjwa.
Lakini dokta, kwa ninavyojua mimi matatizo ya mgonjwa ni siri kati ya daktari na mgonjwa. Sasa huyu mtu wa tatu anafanya nini hapa?
Ondoa shaka Bwana Alex, huyu hapa ni daktari na anajua vizuri kanuni na taratibu za kazi. Hawezi kutoa siri za mgonjwa kwa watu wengine, hivyo nieleze tu tatizo lako.
Lakini dokta, una uhakika nikikueleza tatizo langu utanipatia tiba nipone kabisa?
Ndiyo, kama tatizo hukuzaliwa nalo, uhakika wa kupona upo kwa asilimia kubwa sana. Mbona mwaka jana ulikuja na kaswende hapa nikakutibu na ukapona?
Sasa dokta, mbona unatoa siri zangu tena?
Hilo tatizo limeshapita na umeshapona, kwa hiyo hata nesi akilijua hakuna tatizo. Wewe nieleze tatizo ulilonalo kwa sasa.
Sawa dokta, mimi kwa sasa nina tatizo la nguvu za kiume.
Hauna nguvu za kiume kivipi? Ni kwamba huwezi kumpa mwanamke ujauzito au huwezi kazi kabisa?
Ah, dokta, mimi siwezi kusimamisha.
Oh, nesi, umesikiliza tatizo la mgonjwa, hawezi kusimamisha. Hili tatizo kwa lugha ya kitaalam linaitwa erectile dysfunction.
Nimesikia dokta.
Sasa dokta, unazingua, kwa nini unatangaza tatizo langu kwa sauti kubwa hivyo?
Kwa sababu mficha uchi hazai.